السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون، حيث قال الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وقال الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وقال أيضا: إن للمتقين مفازا. أيها الناس عباد الله، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, swala la mwanzo kabisa na jambo la kwanza ninakuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah, ukweli wa kumcha Allah tabaraka wa taala hapa duniani wamefaulu wacha Mungu, na wale wenye kumwogopa Allah wamefaulu akhira, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndiyo wenye kufaulu. Na akasema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine ndani ya Qur'an, inna waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, Allah atamjalia matokeo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yule ambaye anamuogopa Allah, Allah atamjalia katika mambo yake wepesi. Upesi huo unapatikana pale mtu atakapomcha Allah na akamwogopa Allah, bifili ma amarahu Allah, kwa kufanya yale ambayo amemwamrisha Allah, wa tarki ma nahahu Allah, na kuacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala anakuwa amemkataza. Fataqwa ibadallah, na hii takwa enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, huwa wasiyatul awwalina wal akhirin, ndiyo wasia ambao amehusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa wale wa mwanzo na wale wa sasa hivi. Kwa wale waliokuwa kabla yetu wamehusiwa na Mtume kuwa wamche Allah, na wazama hizi na wenyewe katika huu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunahusiwa na Mtume Muhammad tumuogope Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, baada ya utangulizi huo tutaingia kwenye muhadhara wetu moja kwa moja, na maudhui inasema fi awsafi ahli aljanna, fi awsafi ahli aljanna ja'alana Allahu minhum bimannihi wa karamihi, miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu, tuwe ni miongoni mwa ambao watatajwa kuwa wana sifa hizi za Watu wanaostahili kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa neema zake na utukufu wake tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni miongoni mwao. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Al-aya. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Qur'an tukufu, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni katika msamaha utokao kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Upana wa pepo hiyo ambayo mnatakiwa nyinyi muikimbilie pepo hiyo, muwe ni wenye kuishindania pepo hiyo ili muweze kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allah akawa ameisifu katika Qur'an akasema, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, pepo hii imeandaliwa kwa ajili ya wale wacha Mungu, wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Akaendelea Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine akiwa anataja sifa za wacha Mungu ambao wameandaliwa hiyo pepo na Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah tabaraka wa taala, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao wanatoa katika wakati wa raha na katika wakati wa shida. Wakati ambao mtu anakuwa na raha, anaona ana raha katika nafsi yake, anatoa kila alichojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Na wakati mtu anapokuwa na shida, amepatwa na madhara ya aina yoyote, aidha ugonjwa au madhara yoyote yale ambayo yanafahamika katika jamii, mtu huyu anakuwa bado ni mwenye kutoa. Anasema Allah tabaraka wa taala, walqadhimina alghaidha, na wale wenye kuficha hasira zao wanakuwa si wenye kuwakasirikia viumbe wenzao. Wala afina anin nas, na wale ambao wanakuwa ni wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah tabaraka wa taala anawapenda wale watu waliokuwa wema ambao wamesifika kwa sifa hizi ambazo amezitaja Allah tabaraka wa taala. Akasema katika aya nyingine kutaja sifa za wacha Mungu ambao pepo ni kwa ajili yao. Anasema Allah tabaraka wa taala, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao pindi wanapokuwa wamefanya wachafu, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, watu hawa wanamtaja Allah, wanakimbilia kwa Allah kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa majina yake na sifa zake Allah tabaraka wa taala. Fastaghfaru lidhunubihim, wanakuwa ni wenye kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na yale madhambi yao ambayo wameyafanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Walam yusirru ala ma faalu, na wala wacha Mungu hao ambao Allah amewataja kwa sifa hizi wanakuwa si wenye kuendelea katika yale waliokuwa wameyafanya mwanzo. Wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wao wanafahamu. Hizi ni miongoni mwa sifa ambazo Allah tabaraka wa taala amezitaja kwa wale wacha Mungu ambao wameandaliwa pepo na Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimuna ibadallah, fahadhihi awsaf fi ahli aljanna, hizi ni sifa za watu wa peponi, sifa ambazo zimetajwa katika hizi aya zilizotangulia za mwanzo. Hizi aya tatu zilizotangulia, hizi ni sifa za watu wa peponi. Alwasfu alawwal, sifa ya mwanzo miongoni mwa sifa za watu wa peponi, Almuttaqina ni wale wacha Mungu, wale kumcha Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Mtume swalla salam juu yake, taqullaha haithuma kunta, muogope Allah tabaraka wa taala popote ulipo, popote pale ulipo. Alaika an tattaqullah, ni juu yako umuogope Allah tabaraka wa taala popote pale utakapokuwa, hata kama utakuwa sehemu ambayo unaona wewe umejifunika au uko katika nyumba ambayo haipitishi hata mwanga kidogo, inabidi umuogope Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa sifa za watu wa peponi amesema almuttaqina, ni wacha Mungu, wa humu alladhina ittaqaw rabbahum, ni wale ambao wamemwogopa Mola wao, biittikhadhi alwiqayati min adhabihi, kwa kuchukua vizingiti kutokamana na adhabu zake, kwa kuchukua kinga. Kinga zenyewe ni kufanya yale ambayo amewaamrisha Allah na kuyaacha yale ambayo amewakataza Allah tabaraka wa taala. Wamechukua kinga min adhabihi, kutokamana na adhabu zake Allah tabaraka wa taala, bifi'li ma amarahum bihi, kwa kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewaamrisha. Hawa ndio wacha Mungu. Wa ta'atan lahu, na kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, wakawa wamechukua kinga hiyo ili wasiwe ni wenye kuipata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wa rajaan lithawabi, na wakawa ni wenye kutarajia thawabu zake Allah tabaraka wa taala. Wa tarku ma nahahum anhu, wa tarku ma nahahum anhu, na kwa kuacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewakataza kwa wao wasiwe ni wenye kuyafanya. Hawa ndio wacha Mungu ambao wamechukua kinga kutokamana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala kwa kufanya haya yote ambayo ameyataja Sheikh Saleh bin Uthaymeen. Wa ta'atu lahu, na kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, wa khawfan an iqabihi, na khawfan min iqabihi, na kwa kuogopea adhabu za Allah tabaraka wa taala. Haya ni mambo ambayo yanafanywa na wacha Mungu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikiwa mtu atajipamba na sifa hizi alizozitaja Allah katika aya zake, vile vile akajipamba na hizi sifa ambazo amezitaja Sheikh Saleh bin Uthaymeen, basi mtu huyu ataweza kustahili kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Walwasfu thani, na sifa ya pili, min awsafi ahli aljanna, miongoni mwa sifa za watu wa peponi, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanatoa katika wakati wa raha na wakati wa tabu na shida. Hii ni miongoni mwa sifa ya pili, miongoni mwa sifa za wale watu ambao watakuwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, pepo ambayo siku ya Kiyama ni pepo ambayo itakuwa inapita chini yake, chini ya pepo ile zitakuwa zinapita mito mbalimbali za vinywaji. Tunamwomba Allah atujalie tu ni miongoni mwa wale watu ambao wataweza kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Sifa ya pili ni wale ambao wanatoa katika wakati wa raha na wakati wa shida. Akasema Sheikh Saleh bin Uthaymeen, fahum yunfiquna ma umiru biinfaqih, ni wale ambao wanayatoa yale ambayo wameamrishwa wao wawe ni wenye kuyatoa, ala alwajhi almatlub, katika ule uso ambao unatakiwa au katika ile namna ambayo inatakiwa, mtu anatakiwa atoe kwa namna hii. Hawa ndio ambao wanatoa kwa namna hii. Minazakat, wanatoa katika zaka, wasadaqat, na wanatoa katika sadaka, wanafaqat, na wanatoa katika matumizi, ala man lahu haqqun alayhim, na wanampa matumizi yule ambaye ana haki juu yao kupewa yale matumizi, au yule ambaye ana haki katika wao kupewa ile sadaka, au yule ambaye ana haki kupewa ile zaka. Wanafaqat fil jihadi, na wanakuwa ni wenye kutoa matumizi katika jihad, wanatoa mali zao kwa ajili ya kusongesha Uislamu mbele na kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Min subulil khairi wa ghairi, na wanatoa katika njia nyingine. Wa min subulil khairi, na wanatoa katika njia za khairi. Yunfikuna dhalika fi sarrai wadh-dharra, wanatoa mambo hayo ambayo wamejaliwa na Allah tabaraka wa taala katika wakati wa raha na wakati wanapokuwa na shida, wenyewe wanatoa. La tahmiluhum sarra warraha, haiwapelekei wao ile furaha yao na ile raha yao, ala hubbi mali, juu ya kuzipenda zile mali.
Yaani kutokamana na raha zao na furaha zao haiwapelekei wao kuzipenda mali, wakawa si wenye kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Washuhi fihi, na wala hauwapelekei ubahili, wakawa ni wenye kuzuia nafsi zao kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tamaan fi ziyadatihi, wakawa ni wenye kutamani katika kuzidisha katika zile mali zao, hadi si wenye kutoa katika zile mali zao. Wala tahmiluhu shiddatu wadharra ala al-imsaki al-mali khawfan min al-hajati ilayhi, wala haiwapelekei wao shida na madhara juu ya kuzuia mali, juu ya kutotoa mali, khawfan min al-haja, kwa kuogopea zile haja walizokuwa nazo mbalimbali. Hawa ndio waja wa Allah waliokuwa wema, ambao wanatoa katika wakati wa raha na wanatoa katika wakati wa shida. Walwasfu thalith, na sifa ya tatu miongoni mwa sifa za watu wa peponi, walkadhimina alghaidha. Walkadhimina alghaidha ni wale ambao wanavificha hasira zao, wanakuwa si wenye kukasirika kasirika wanapokuwa wamekasirishwa na mwanadamu au wamekasirishwa na mtu yoyote, wanavificha zile hasira zao ambazo wanakuwa nazo. Anasema Sheikh Saleh bin Uthaymeen, wa humul habisuna lighadabihim, na hawa ni wale ambao wanakuwa ni wenye kuzizuia ghadhabu zao, zile hasira zao, idha ghadhibu, pale wanapokuwa wamekasirika. Fala ya'taduna wala yahtiduna ala ghairihim bisababi, fala ya'taduna, wala hawatupi mipaka, wala yahtiduna, wala hawawi na vifundo katika nyoyo zao, ala ghairihim, kwa wengine, bisababi, kutokamana na zile sababu ambazo wanakuwa wamefanyiwa, ambazo labda ni kuudhiwa na mtu, mtu akawa amekuudhi. Watu wa aina hii wanakuwa ni wenye kuzificha hasira zao, wala si wenye kudhihirisha hasira zao, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini, niusie mimi Mtume wa Allah. Mtume akamwambia, qala la taghdab. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la taghdab, usikasirike. Faraddada mirara, akalirejea lile neno Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule sahaba, akamwambia la taghdab, usikasirike. Kwa hiyo sifa za waumini na sifa za wacha Mungu wale ambao pepo ndio ya kwao, hawana sifa ya kukasirika kasirika pale ambapo wanakuwa wamekasirishwa na wanadamu wenzao, wanakuwa ni wenye kuzificha hasira zao. Alwasfu rabi, sifa ya nne, min awsafi ahli aljanna, miongoni mwa sifa za watu wa peponi, alafina anin nas, ni wale ambao wanakuwa ni wenye kuwasamehe watu, wanawasamehe watu kutokamana na yale ambao wamewafanyia, aidha amedhulumiwa au ameporwa mali yake au kadha wa kadha, yani mambo yote ambayo unajua mwanadamu anaweza kukufanyia ukawa ni una uwezo wa kumsamehe. Hii ni miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Akasema Sheikh Saleh bin Uthaymeen, yafuna amman dhalamahum, watu wa aina hii wanawasamehe wale waliowadhulumu, waatada alaihim, na wanakuwa si wenye kuwafanyia uadui, na wale yafuna amman dhalamahum, wanawasamehe wale waliowadhulumu, waatada alaihim, na wale ambao wamewafanyia uadui. Wale ambao wamewafanyia uadui wanakuwa ni wenye kuwasamehe, na wale waliowadhulumu na wenyewe wanakuwa ni wenye kuwasamehe. Hizi ni sifa miongoni mwa sifa za wacha Mungu ambao pepo imeandalia kwa ajili yao. Inabidi kila Muislamu ajipambe na sifa hizi, na ndio sifa ambazo alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabi. Ni sifa ambazo alikuwa nazo Mtume na maswahaba zake ridwanullahi alaihim, na sisi inabidi tuige kwa Mtume na vile vile tuige kwa maswahaba zake, wala tusiige sifa walizonazo watu wa sasa hivi. Kama ilivyokuwa jamii sasa hivi, utamkuta mtu yeye sifa zake anachukua kwa wasanii, anachukua kwa watu wa Bongo Flava, anachukua kwa waigizaji wa movie, anachukua kwa watu ambao hawana nafasi yoyote katika dini, ndio anasema utandawazi. La, sio utandawazi, bali ni kuchupa mipaka katika dini na kumkosea Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi tunabidi tuchukue kwa Mtume na kwa maswahaba zake, wala tusichukue kwa asiyekuwa Mtume wala asiyekuwa yoyote katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Sheikh Saleh ibn Uthaymeen, Fala yantaqimuna lianfusihim ma qudratihim ala dhalika. Wa fi qawlihi ta'ala, na katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah tabaraka wa taala anawapenda wale watu wema. Wale waliokuwa wema ndio wale ambao Allah tabaraka wa taala anawapenda. Isharatun ila anna al-afwa, hii ni ishara ya kwamba ile afwa, ule msamaha, la yundabu illa idha kana min al-ihsani, haufuti ule msamaha kwa yale madhambi, haufuti yale madhambi isipokuwa yale madhambi yawe yameambatana na wema. Yaani utakapofanya madhambi unabidi ufuatishe jambo jema ili uweze kufutiwa madhambi yako. Wadhalika bi an yaqa mawqi'atun wa yakunu islah, na hivyo vile yanaweza yakatokea katika sehemu ikawa ndiyo usawa wayo ya kufutiwa madhambi yako. Wa amma al-afu alladhi tazdadu bihi jarima, wa amma al-afu, amma msamaha ambao tazdadu bihi jarima, ambao yanazidi kwayo madhambi. Almu'taddi ni yule mwenye kuvuka mipaka katika kufanya yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wacha Mungu wale ambao wameandaliwa pepo ni wale ambao huwa wanawasamehe watu wanapokuwa wamewakosea au wanapokuwa wamewadhulumu au wanapokuwa wamewafanyia uadui wa aina yoyote. Alwasfu alkhamis, sifa ya tano, alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim. Alladhina idha fa'alu fahishatan, wale ambao pindi wanapofanya mambo machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakaru Allaha, wanamtaja Allah tabaraka wa taala, fastaghfaru lidhunubihim, na Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mwenye kuwasamehe madhambi yao. Alfahishatu ma yustafhashu min adh-dhunubi wa hiya al-kabair, uchafu ni yale machafu katika madhambi, nayo ni katika yale madhambi makubwa makubwa ambayo mtu kusamehewa kwa yale madhambi ni mpaka aende atubie mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni tofauti na yale madhambi madogo madogo ambayo mtu anaweza akafanya asbabu akaomba kwa Allah tabaraka wa taala, au akafanya mambo ambayo yamefundishwa na Mtume akawa ni mwenye kusamehewa. Ila haya madhambi makubwa ni mpaka mtu atubie kwa Allah tabaraka wa taala. Kakatli nafsi almuharrama bighairi alhaq, kama kuua nafsi ambayo ni haramu kuuawa pasina haki. Ukamkuta mtu amesimama ukapiga kichwa ukamwingilia kule, hii ni dhambi. Kuiua nafsi ambayo haipaswi kuuawa. La yahillu mri'il muslim, la yahillu damu mri'il muslim illa biihda thalathin, si halali kumwagwa damu ya Muislamu isipokuwa moja ya mambo matatu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, athayibu zani, mzinifu. Athayibu zani, yule mzinifu ambaye ameoa au kuolewa, mzinifu ambaye ameoa au kuolewa, huyu inabidi damu yake imwagwe. Wanafsu bin nafsi, na yule ambaye ameua nafsi na yeye inabidi nafsi yake iondolewe. Mtu aliyeua na yeye ni kuua, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, alqatla bilqatla, kuuawa ni kwa kuuawa. Ukimuua mtu na wewe uuliwe, wakusimamishie hadi, hadi ya mtu aliyeua na yeye auawe, na hadi ya mzinifu ambaye ameoa au kuolewa, hadi yake ni kuchimbiwa shimo akapondwa mawe mpaka kufariki. Hapo ndo anakuwa amesafishika sasa na ile dhambi lake aliyolifanya. Na mambo haya ya kusimamisha hadi hayawi isipokuwa kwa amri ya mtawala, sio mtu anachukulia sheria mkononi kuwa wewe umezini, chimba shimo hapo, piga mawe tuwe. La, hii ni amri ya mtawala. Mtawala yule ambaye anatawalia mambo ya Waislamu, huyu ndio anayebidi aendeshe jambo hili, atoe amri kuwa fanya hili, fanya hili. Ama yule ambaye atatoka katika amri ya mtawala, huyu atakuwa amemwasi Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulih. Anasema Allah tabaraka wa taala, enyi mliomwamini Allah tabaraka wa taala, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah tabaraka wa taala na mumtii mtume wake. Wa ulil amri minkum, na wale ambao ni wenye kukusimamieni mambo yenu. Fa in tanazatum fi shay'in, ikiwa mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi wa rasuli, basi jambo lile lirudisheni kwa Allah na mtume wake. Basi mtakapozozana mrudishe jambo hilo kwa Allah na mtume wake. Na katika hadithi mtume anasema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu walioongoka, addu alaiha bin nawajiz, zishikemeni hizo sunna kwa meno ya magego. Na katika hiyo hiyo hadithi mtume akasema, fa innahu man yaishu minkum, hakika yule ambaye ataishi katika nyinyi, kati yenu nyinyi akaishi muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataziona ikhtilafu zilizokuwa mbalimbali. Kwa hiyo kila mja anatakiwa afuate yale ambayo ameamrishwa na Allah tabaraka wa taala ili aweze kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa madhambi ambayo yatamfanya mwanadamu aweze kuikosa pepo ya Allah tabaraka wa taala, al-uququl walidaini, ni kuwaasi wazazi wawili. Mtu anatakiwa awe ni mwenye kuwatii wazazi wake wawili. Jambo la kwanza, kila mtu anatakiwa kila siku katika swala yake awaombee dua wazazi wake wawili kwa kusema rabbi ghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ewe Allah tabaraka wa taala, ighfirli, nisamehe mimi, waliwalidayya, na uwasamehe wazazi wangu, warhamhuma, na uwarehemu wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama ulivyonilea mimi nikiwa, kama walivyonilea wazazi wangu hao wawili nikiwa mdogo. Kwa kila mwanadamu na kila mtu na kila muumini anatakiwa amwombee dua mzazi wake, na wala asiwe ni mwenye kumwasi mzazi wake kwa lengo la kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, sio kama wanavyofanya watu wengine. Unakuta mzazi ameshatangulia mbele ya haki, hawezi kumwombea mzazi wake dua mpaka akusanye watu, apike michele, apike pilau, aweke vitu wajimwage mwage watu, ndio dua ipigwe. Hali ya kuwa mzazi yuko kaburini anahitajia dua zako kila siku, lakini wewe unamtengea siku moja katika mwaka. Hii ni jambo ambalo limezushwa katika dini na ni jambo ambalo hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Imamu Malik, man ibtadaa fil Islam bid'atan yaraha hasanan faqad zama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo lolote ya kizushi akaliona jambo lile kuwa ni zuri, atakuwa mtu huyo amedai kuwa mtume amefanya khiana katika utume wake. Anna Allah tabaraka wa taala qala, kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala amesema, alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo hii nimeikamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi kuwa Uislamu ndiyo dini. Allah tabaraka wa taala ameitimiza dini. Na akasema Imam Maliki, fama lam yakun yawma idhin dina, lile ambalo halikuwa zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika dini, fala yakunu alyawma dina, basi zama hizi haliwezi kuwa dini. Jambo ambalo alifanywa na Mtume zama zake na zama hizi haliwezi kufanyika. Miongoni mwa hayo ni watu kufanya maatim, yani kufanya hikima, wakaita watu wakapika pilau, eti anamwombea mzazi dua, na akachukua majina ya watu waliofariki karne na karne akayaorodhesha katika karatasi, akaita watu wakapiga wasiabusabu, wakaleta dua mbalimbali kwa ajili ya kuombea. La, haya mambo yafanywa na Mtume Muhammad wala yoyote katika masahaba zake wala matabe wale wanafunzi wa masahaba hawakuwafanya mambo haya. Kwa hiyo kumwombea mzazi dua ni jambo ambalo linafaa kwa Muislamu na anafahamu na anatakiwa Muislamu kila siku amwombee mzazi wake dua, sawaan mayitan au hayyan, sawasawa mzazi atakuwa amefariki au atakuwa hai, inabidi Muislamu amwombee dua. Kama utakuwa hujui dua kumwombea mzazi, tutaonana baadaye tuelekezane dua hiyo. Naam. Na miongoni mwa madhambi makubwa Ambayo wanapokuwa wameyafanya wale wacha Mungu ambao sifa zao zimetajwa na Allah tabaraka wa taala kuwa wenyewe ni katika watu wa peponi. Wa akulu riba, ni kula riba. Mtu anakula riba bila ya kujali, haelewi kuwa mtu huyo anakuwa anakula moto. Mtu hatakiwi Muislamu yoyote kula riba, yani akazidisha, akawa anamdai mtu, mfano mathalan anamdai shilingi 5,000, akamwambia katika kunilipa inabidi unilipe 6,000. Hiyo ni riba na haifai mtu kufanya biashara ya riba. Riba haramu, riba ni haramu, la yajuzu riba, la yajuzu bai'u riba. Biashara ya riba haifai kwa namna yoyote ile. Biashara ya riba ni haramu mutlaqan, moja kwa moja. Mtu hatakiwi kufanya riba katika biashara yake, na vile vile kufanya ghishi katika biashara. Watu wanaofanya ghishi katika biashara ni wale watu ambao sana sana wanaouza nafaka nafaka hao. Mathalan, mtu anauminya mzani, anamfanyia ghishi mteja. Mzani wewe utaona unasoma robo tatu, kumbe yani uminya unasoma nusu, wewe unaona unasoma robo tatu. Wewe unaondoka ala mstarehe, kumbe yeye ameshakuminya. Na miongoni mwa ghishi wanazozifanya hawa wafanya biashara, utakuta mathalan mtu anauza dagaa, anatanguliza michanga chini, anaweka dagaa juu. Hii ni ghishi, haifai katika dini ya Uislamu, na mtu huyu anakuwa ameituma hela yake katika haramu. Na ghishi nyingine inayofanywa katika biashara ni mtu kuchukua unga akauchanganya na maji, unga ule ukaonekana mzito, akapua katika mzani akauchanganya unga ule na maji, ukipima katika mzani uonekane ni mzito. Biashara hii haifai katika Uislamu, na mtu huyu anahesabika amechuma biashara yake katika haramu. Lianna Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa at-tayyib wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bi wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Hakika ya Allah tabaraka wa taala at-tayyib, Allah ni mzuri, la yaqbalu illa at-tayyiba, Allah tabaraka wa taala akubali isipokuwa kizuri. Wa inna Allaha amara al-mu'minina, Allah amewaamrisha waumini bima amara bihi al-mursalina, kwa yale aliyoamrisha wa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kulu minat tayyibati ma razaqnakum wa'malu salihan, enyi mnamuamini Allah tabaraka wa taala, kuleni katika vile vizuri ambavyo tumekuruzukini, wa'malu salihan, na mfanye matendo yaliyokuwa mema. Naam, na miongoni mwa madhambi makubwa ambayo au miongoni mwa machafu na mambo ambayo wanakuwa wamejidhulumu nafsi zao wacha Mungu ambao wanakuwa ni wenye kurejea kwa Allah haraka, akulu mali yatim, ni kula mali za mayatima. Wanapokula mali za mayatima, watu wa aina hii wanarejea kwa Allah tabaraka wa taala na kumuomba msamaha. Haifai kula mali ya mayatima isipokuwa inabidi uile mali ya mayatima kwa wema. Haifai kula mali ya yatima isipokuwa kwa wema. Uile kwa wema mali ya yatima, na kuichanganya mali yako na mali ya yatima, unatakiwa ukichanganya ichanganye kwa wema. Aidha unaitumia mali ile unapata faida, ya unabidi anapokuwa yule yatima umpe faida yake aliyokuwa umeitumia na mali yako. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu kula mali ya yatima kwa isipokuwa kwa wema, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima waelewe watu hao wanakula dhulma. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika watu hawa wanakula katika matumbo yao moto. Wasayaslauna sa'ira, na watu hawa mafikio yao itakuwa ni katika moto wa Jahannam, moto umizao, waliyadhu billah. Watawalli yauma zahfi, na kukimbia siku ya vita, na hii ni miongoni mwa madhambi makubwa. Wazina, na kuzini, kumzini binti wa mtu, kama mtu alivyo hapendi kuziniwa mama yake, hapendi kuziniwa binti yake, hapendi kuziniwa mke wake, hapendi kuziniwa shangazi yake, hapendi kuziniwa dada yake, hapendi kuziniwa ndugu zake wote, basi na yeye hatakiwi kumfanyia zina binti wa watu au kumfanyia zina mwanamke yoyote yule ambaye atakuwa yeye kwake yeye ni inafaa kumuoa. Hutakiwi kufanya zina. Kama umeshindwa, funga siku tatu. Kama siku tatu zimekushinda, wahi uende ukaoe.
Nenda kaoe ili uepukane na hili janga hili la kuingia katika maasi ukajikuta na muasi Allah tabaraka wa taala. Wasariqa, na wizi, asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kike na mwizi wa kiume ikateni mikono yao. Hii ni hadi na ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Haya ni mambo ambayo wakiyafanya wale wacha Mungu, wale ambao wanakuwa wamedhulumu nafsi zao na kufanya machafu, wanarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Wa nahwiha min alkabair, na mengineyo katika madhambi makubwa ambayo huwa wanayafanya, wanakuwa ni wenye kuelemea kwa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wa amma dhulmu nafs, na ama kuidhulumu nafsi, fa huwa amun fayashmulu as-saghair wal kabair, jambo hili ni lenye kuenea na linakusanya madhambi makubwa na madogo. Mtu kuidhulumu nafsi yake, jambo hili linakuwa ni lenye kuenea na linakusanya dhambi kubwa na dhambi dogo. Fahum idha fa'alu shay'an min dhalika, na watu wa aina hii wanapokuwa wamefanya chochote katika mambo hayo, dhakaru adhamata min man asauhu, wana ukumbuka ule ukubwa na utukufu wa yule aliyemwasi, fakhafu minhu, wanakuwa ni wenye kumwogopa. Wadhakaru maghfiratahu wa rahmatahu, na wanakuwa ni wenye kukumbuka yale maghfira yake, msamaha wake Allah na rehema zake Allah tabaraka wa taala. Fasau fi asbabi dhalika, wanakuwa ni wenye kukimbilia, wenye kwenda mbio katika kufanya sababu za mambo hayo ili wajiepushe na waweze kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Fastaghfaru lidhunubihim bitalabi sitriha, Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mwenye kuwasamehe madhambi yao kwa kutaka sitra, bitalabi sitriha, kwa kutaka sitra ya yale madhambi yao. Watajawuz anil uqubati alaiha, na anakuwa ni mwenye kuwasamehe kwa kutupa mipaka kutokamana na zile adhabu ambazo anapaswa Allah tabaraka wa taala wape. Wa fi qawlihi taala, na katika kauli yake Allah, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Isharatun ila annahum la yatlubuna almaghfirata min ghairi Allah, hii ni ishara ya kwamba watu ambao wenye kufanya machafu na wakadhulumu nafsi zao hawataki msamaha isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala, au hawataki msamaha kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Liannahu la yaghfiru dhunuba siwahu, kwa sababu hakuna anayesamehe madhambi kinyume na Allah tabaraka wa taala. Alwasfu salis, sifa ya tatu ya sita miongoni mwa sifa za watu wa peponi, walam yusirru ala ma faalu, na wanakuwa si wenye kuendelea katika yale ambayo wanakuwa ni wenye kuyafanya, wahum yaalamun, hey, la yastamiru ala fi'li dhambi, wanakuwa si wenye kuendelea katika kufanya madhambi, wahum yaalamuna annahu dhambi, hakika na wao wakiwa ni wenye kufahamu kuwa hilo dhambi wanaolifanya ni dhambi. Wayalamuna azamata min man asau, na wanafahamu ule ukubwa na utukufu wa wale wa yule ambaye wamemwasi ameni Allah tabaraka wa taala. Wayalamuna qurbata maghfiratihi, na wanaufahamu ule ukaribu wa msamaha wake Allah tabaraka wa taala. Bal yubadiruna ila al-iqra'i anhu wat-taubati minhu, bali wanafanya haraka katika kujingoa katika madhambi hayo na kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Falisraru ala dhunubi, kuendelea katika madhambi, ma hadha alilm, pamoja na kufahamu kuwa unachokifanya ni dhambi, yajalu saghaira kabaira, jambo hilo yani jambo hilo ambalo unalifanya na ukajua kuwa hii ni dhambi, inalifanya ile dhambi dogo kuwa kubwa. Yani mtu akazoea zoea akazoea zoea, anajikuta mpaka anaingia katika yale madhambi makubwa makubwa, baada ya kuwa alikuwa anafanya yale madhambi madogo madogo. Wayatadarraju bilfa'ili ila umuri, na anapanda kwa kuyafanya yale madhambi yake katika mambo mbalimbali. Basi hizi ni sifa sita ambazo ni miongoni mwa sifa za watu ambao ni wa peponi, ambao Allah tabaraka wa taala amewaandalia pepo kwa ajili yake. Ikimiwe kwa ajili ya swala ya Isha. Afwan, adhiniwe, siikimiwe. Ikiwa tunaendelea Tazama sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Waqala Allahu tabaraka wa taala, na anasema Allah tabaraka wa taala, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wale waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao ni wenye kunyenyekea. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, na wale ambao katika mambo ya kupumbaza ni wenye kuyapuuza. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao katika zaka ni wenye kutoa. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale wenye kuzihifadhi tupu zao. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au yale yanayomilikiwa na mikono yao ya kiumeni. Fa innahum ghairu malumin, hakika wao katika mambo haya si wenye kulaumiwa. Faman ibtagha waraa dhalika, yule ambaye atakayetafuta kinyume na hivyo, faulaika humul aadun, basi hawa ni wenye kuchupa mipaka. Walladhina hum liamanatihim, wale ambao katika amana zao, wa ahdihim, na ahadi zao, raun, ni wenye kuzitekeleza. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao kwenye swala zao ni wenye kuzihifadhi. Ulaika humul warithun, hawa ndio wenye kurithi. Alladhina yarithuna alfirdaus, wale ambao watairithi firdaus. Hum fiha khalidun, hao ndani ya hiyo pepo ya janna ambayo ni janna firdaus, wao ndani ya pepo hiyo watakuwa ni wenye kukaa milele. Fahadhihi alayatu alkarima, hizi aya tukufu, jamaat iddata awsafi min ashabi ahli aljanna, zimekusanya sifa nyingi miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Alwasfu alawwal, sifa ya mwanzo ambayo imekusanywa na aya hizi, almu'minun, ni waumini. Miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni waumini. Alladhina amanu billah, wale ambao wamemwamini Allah, wa bikulli ma yajibu al-iman, na yale ambayo na kila yale ambayo ni wajibu kuiamini, minal malaika, katika malaika, wa kutubi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya kiyama, wal qadari khairihi wa sharri, na kuamini qadar khairi yake na shari yake. Amanu bidhalika, wameamini jambo hilo, imanan, imani ambayo yastalzimu alqabul, ambayo inalazimu kukubalika, wal id'an, na kunyenyekea, wal inqiyad bil qabul wal amal, na kunyenyekea kwa kukubalika, kwa kukubaliwa, bil amal wal amal, na matendo. Wal wasfu thani, na sifa ya pili katika hizi aya karimu ambazo zimetajwa, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao ni wenye kunyenyekea. Katika swala zao wanakuwa ni wenyenyekevu, wanakuwa na khushui katika swala zao. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hadirat qulubuhum, ni wale ambao zinakuwa zimehudhuria nyoyo zao. Sakinatun jawarihuhum, vinakuwa vimetulizana viungo vyao na viwiliwili vyao katika hiyo swala. Yastahdhiruna annahum qaimuna fi salatihim baina yaday Allah, wanavihudhurisha vitu hivi, hakika yao wanakuwa wamesimama katika swala zao kati mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yukhatibunahu bikalami, wanamzungumzisha Allah tabaraka wa taala kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala. Wayatakarabuna ilayhi bidhikri, na wanajikurubisha kwake yeye Allah tabaraka wa taala kwa kumtaja Allah. Wayaljiuna ilayhi biduai, na wanamwelekea Allah tabaraka wa taala kwa kumuomba. Wa hum khashi'una bidhawahirihim wa bawatinihim, na wao wanakuwa ni wenye kumwogopa Allah na kunyenyekea Allah tabaraka wa taala kwa dhahiri yao na ule undani wao. Walwasfu thalith, na sifa ya tatu, alladhina hum anil lagwi muridun, wale ambao katika mambo ya kupumbaza pumbaza ni wenye kuyapuuza mambo ambayo hayana faida.
Wallahu kullu ma la faidatan fihi, wallahu na mambo ya lahu, mambo ya kupumbaza ni kila jambo ambalo halina faida, wala khairan min qawlin au fi'lin, wala jambo hilo linakuwa halina khairi yoyote katika matendo au maneno. Fahum muriduna an, na wao wanakuwa ni wenye kuyapuuzia mambo hayo, liquwwati azimatihim, liquwwati azimihim wa shiddati hazmihim, kwa ile kuwa kwa ile nguvu ya azma yao na ule ukali wa kuazimia kwao. Wala yamdhuna awqatahum thamina, wala hawachukui wakati wao wa thamani, hawapotezi wakati wao thamani, illa fima fihi faida, isipokuwa kwa yale ambayo yanakuwa na faida ndani yake. Fakama hafidhu salatahum bil khushu'i, kama wanavyokuwa wanazihifadhi swala zao kwa kunyenyekea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hafidhu awqatahum an dhiyai, wanakuwa ni wenye kuhifadhi wakati wao kuto kupotea ule wakati wao. Wa idha kana min wasfihim al-i'rad 'an al-lagwi, na inapokuwa katika sifa zao ni kupuuza, ni kuyapuuza yale ambayo ni yenye kupumbaza. Wa huwa ma la faidatan fihi, ni yale ambayo hayana faida ndani yake. Fa i'raduhum an ma fihi mudarratan, na kuyapuuza yale ambayo hayana faida ndani yake, min babi aula, jambo hili linakuwa ni bora zaidi mtu kupuuza yale mambo ambayo hayana faida ndani yake. Kila mtu anabidi asipoteze wakati wake kwa mambo ambayo hayana faida. Mfano, mtu kamkuta anabishana katika mambo ya mipira, anabishana si huyu amemfunga huyu, si nini. Haya ni mambo ambayo la faida tala, ni mambo ambayo hayana faida, ni mambo yanayopoteza wakati. Mathalan, kwenda katika vimandaumiza kuangalia mipira, kwenda kuangalia matamasha mbalimbali ya wasanii, kufanya mambo ambayo hayana faida na kupoteza wakati katika mambo ambayo hayafai katika dini. Basi watu inabidi wasipoteze wakati wao katika kufanya mambo ambayo hayafai kuyafanya katika dini yao. Naam, ndugu Waislamu, kutokamana na wakati tutasimamia hapa katika muhadhara wetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kusikiliza na kufanyia kazi mambo ambayo tunayasikiliza na kuyafanyia kazi yale ambayo tunakuwa ni wenye kujifunza. Na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wametajwa katika hizi sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.